Wakandarasi mkoani Mwanza wametakiwa kufanya kazi kwa weledi na kwenda na kasi iliyopo ili kukamilisha miradi mbalimbali. Hayo yamebainika katika kikao kazi cha wahandisi mkoani Mwanza kilichofanyika leo Septemba 29, 2022. Mhandisi mkoa wa Mwanza ambaye ni katibu tawala msaidizi kitengo cha miundombinu Chagu Ngoma alipokuwa akizungumza katika kikao hicho amesema kuwa wakandarasi watakaoweka rushwa mbele itasababisha kutokufanya kazi kwa weledi.
Ya utekelezaji wa miradi tunajivunia Mwanza kwa sababu miradi mingi imeenda vizuri katika mwaka wa fedha 21/22, na ndiyo maana nimesema kwamba ili tuone sasa nini tulikifanya mwaka uliopita. Ni kwamba ili ufanye kazi yenye tija lazima kwanza mambo ya uwajibikaji yawepo. Ndiyo maana nikasema lazima kuwepo na uadilifu na uweredi katika utekelezaji wa miradi. Sasa ukiweka masuala ya rushwa mbele, ina maana kuna miradi ambayo itakwama kufanyika. Kwa sababu mfano, nichukulie tu mfano, mtu umechukua 10% kabla ya utekelezaji wa mradi. Ina maana yule anayetekeleza ule mradi kama ni mkandarasi au fundi atapigia hesabu ya ile 10%. Kwa hiyo kazi ambayo ingeweza kufanyika kwa 10% uliyoichukua ni kwamba haitafanyika. Haja ya kukaa tukaona changamoto zilizo kubwa. Lakini tumejaribu, tulikaa kikao cha pamoja na viongozi wa kitaifa kule Dodoma kwa ajili ya kufanya tathmini pia, na walitupa maelekezo ya usimamizi wa kazi. Kwa hiyo wakandarasi kama hao hata mimi nawatangazia tu kweli, kwa sababu mkoa umeshapewa mamlaka ya kusimamia miradi ya maendeleo katika mkoa wa Mwanza. Ina maana mkandarasi ambaye hataweza kukidhi mahitaji ya mkoa, kwa kweli sisi hatutamtaka tena kwa miradi hii ya 23, 22, 23. Kwa hiyo hata huwezi kuendelea kusimamia wakandarasi ambao hawana uwezo. Kwa hiyo hilo halipo.
Meneja TARURA mkoa wa Mwanza, Godrack Mbaga, amesema kuwa changamoto iliyokuwa ikiwakabili ni kucheleweshwa kwa mikataba na kupelekea wakandarasi kuzidiwa na kazi.
Kati ya changamoto tunazopitia, na hiyo ni mojawapo, kwamba kama ninavyokuambia mikataba kwa mwaka jana iliongeza mara mbili. Kwa hiyo wakandarasi wengi wakapata kazi nyingi ambazo zikawa ni zinawazidia. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumeboresha, kwanza tumewahi kutangaza kazi, lakini tunajitahidi katika kuchakata kuhakikisha wakandarasi wapate kazi nyingi zinazowazidia. Lakini hiyo ndio changamoto ambayo vile vile na sekta ya ujenzi inatakiwa ifanyie kazi, kwamba rais anavyoongeza fedha katika miundombinu, maana yake idadi ya wakandarasi na yenyewe inatakiwa iongezeke. Sasa unapokuwa na wakandarasi wale wale na fedha za miundombinu zimeongezeka, maana yake mkandarasi mmoja anapata kazi nyingi. Ile changamoto sasa katika utekelezaji ndio inapotokea. Lakini nafikiri kwa mwaka huu tumejitahidi na tulifanya kikao na waziri na wakandarasi, tukajadili na namna ya kutekeleza. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunahakikisha kila mkandarasi anapewa kazi kutokana na uwezo wake na kazi zifanyike kwa wakati.
Kwa upande wake, afisa elimu kwa umma Maua Ali kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ametoa rai kwa wakandarasi kuepukana na mitego ya rushwa, kwani rushwa ni adui wa maendeleo hapa nchini.
Fedha ya serikali inatumika kwa ilivyokusudiwa, thamani ya fedha inaonekana, lakini hata hii miradi ambayo tunaisimamia inatekelezwa kwa kiwango stahiki. Kuna utekelezaji ambao tunaenda kufanya kwenye majukumu yetu. Sasa changamoto za rushwa pia zipo. Ni vizuri tukakumbushana, lakini sio tukukumbushana na kuyaacha hapa, tuyafanyie kazi. Tunaifahamu taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Inawezekana tumeshapata mafunzo kama haya au hatujayapata, basi ni fursa pekee, kwa sababu tunasema athari za rushwa zinamgusa kila mwananchi bila kujali umri, rika wala jinsia, sababu rushwa imekuwa kikwazo kikubwa cha kuleta maendeleo katika nchi yetu. Na ninyi mnayo dhamana kubwa. Wahandisi ni watu muhimu sana, ni watu ambao tunawategemea sana katika swala zima la utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kama tunavyofahamu, serikali imekuwa ikitoa fedha nyingi sana kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Lakini je, sisi kama wahandisi tuna nafasi gani katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo? Lakini kama wahandisi tunatumiaje taaluma zetu katika kuhakikisha kwamba fedha ya serikali inatumika kwa ilivyokusudiwa, thamani ya fedha inaonekana, lakini hata hii miradi ambayo tunaisimamia inatekelezwa kwa kiwango stahiki.
Moja ya changamoto zake ni vitendo vya rushwa. Na vitendo vya rushwa haina maana kwamba viko tu kwa wahandisi ama katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Nyanja mbalimbali changamoto za rushwa zipo, lakini
Lengo la kikao hicho ilikuwa ni kufanya tathmini ya utekelezaji wa miradi iliyopita kwa mwaka wa fedha wa 2021-2022 na kuona ni changamoto gani zilizojitokeza ili kuzitatua na kuboresha kwa mwaka wa fedha wa 2022 hadi 2023 ili kufanya kazi kwa weledi. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.